Habudi na kujibu tena na tena. Mimi ndo Halima Chura professional Kisauni nzima, nadhani mwanitambua. Umesikia? Kama kweli wewe mwanamume uliokamilika, wewe Abudi kwanza niko na wewe, mtumwa wewe kwa Bezimba. Maana wewe mfanya kutumwa, hujajitolea. Wewe umtumwa, umeagizwa. Wajisifu kwamba wewe una nyumba. Hata Kobe ana nyumba, najua likikolea zunguka na nyumba yake. Na wewe kama kweli mwanamume zunguka na nyumba yako nkujue. Wewe Abudi mshamba wa siasa. Wewe wasema wewe wajua siasa, hujui kuteza. Sasa kama mimi vile nilivyoitwa Halima Chura professional, na wewe Abudi unajitia Abudi kweli, wajibishana na mimi chura, hata wewe nchura, uko sadera tu. Wewe mwanamke Abudi. Maana kama mwanamume uliokamilika huwezi jibishana na sisi timu magwaride. Kwa hivyo wakati tukicheza magwaride tulikuwa pamoja. Alafu section yangu sikuwa OB kwa Bezimba, acha sasa nikueleze. Nilikuwa kampena na kucheza ni hadhi yetu. Umenisikia? Wewe Abudi mshamba wewe. Mshamba wa Kigunya wewe. Mgunya unaitumiwa, mgunya shendea. Umesikia? Sisi ilikuwa tukicheza kwa raha zetu. Hamna pesa kutulipa. Alafu mujue kwamba Bezuzu ni mpuzi. Kwa nini alipewa mama watu wacheze gwaride? Ha? Sasa ngoja nikuambie wewe Abudi, kama kweli wewe ni mfanyi siasa oriji, ungeoa usingezini. Umesikia? Umeshindwa mpaka pesa ya kuoa, kazi yako nkuweka mashangingi ndani ya nyumba ukizini nao. Sasa nakwambia mimi kama Halima Chura hutoniweza. Umesema nijulishe watu mimi ndo Halima Chura. Mimi ndo Halima Chura, chura niloshindikana Kisauni nzima. Mpaka wewe mwenyewe waelewa. Na hamutotuvuta kwa Bezimba tena. Tupe mwaka mzima na miezi 6, wacha kutupa miezi 9. Umesikia? Abudi mpuzi wewe unaitumiwa wewe kama Sandos. Wewe watumiwa kama champali. Wewe unaipewa pesa za watu ukasaidia Junda, uenda kuchukua pesa wapa wazembe. Wewe pia una mdomo wa kusimama TikTok ukaongea, mwanamke mkubwa wewe. Wewe waitwa Mariam, wewe si Abudi. Abudi haezi simama TikTok akakosana na wanawake. Kama wewe umeamua kutujibu sisi chura, chura chura tunaoruka kwenye maji, basi we ni mwanamke tena, we ni chura, mbuzi, kondoo. We si Abudi, we ni demu. Kama kweli wewe ndo Bezimba damu, kuna mabezimba damu, mbona sitoke Atibu akanijibu? Wewe umeonekana nkichuzi. Umefanywa mwanamke wewe, umefanywa ile mwanamke shangingi huko huko na huko huko, ndio maana ukatuma utujibu mashangingi wenzako. Kwa hivyo wewe ni Mariam, wewe umeshindana Mariam na Halima na Umi. Kwa hivyo wewe ni Mariam, wewe si Abudi. Abudi si mpuzi kama wewe. Abudi ni jina lilosimama stili. Abudi wewe jibishana na wanawake, ankushinda Rama utatuweza sisi wewe? Babu Rama ankushinda utatuweza sisi? Sasa kama ulikuwa ukitujua twacheza magwaride, wacha magwaride, si twacheza mpaka maklabu. Wewe wasema magwaride, gwaride si ni nde? Tuko kwenye flow na wewe tulikuwa na wewe. Watu una nyumba wewe, wenye nyumba akiambiwa atoke, wewe Abudi watoka. Una nyumba kibanda cha kuku. Wewe hicho chako ni kibanda cha kuku. Ndio maana ukaamua ukatukue mwanamke mweke ndani. Wewe ati mimi ninabobea kwenye siasa. Umbobea kwenye siasa, si msaada wako uko wapi? Eh? Wenzako wote wako na magari, wewe una nini? Umeatoa kocha. Wewe kocha wa vikojozi vitandani ama kocha wa nini? Wewe mkocha wa zinaa. Na kama watutaka njoo, na bado tupo, na sijakujibu sahihi, sijatia betri, betri iko low. Wacha nikujibu wakati betri yangu iko sawa. We mpuuzi wewe, ati chura, tuliteza magwaride, tuliteza na wewe na nyanya zako pia walikuwa kata mauno. Mgunya ulovia we, mgunya unaotumiwa wewe. Mi naona mgunya uko strong, kumbe we nshendea huku iva wewe, ka local wewe, mpuuzi wewe, kibiriti ngoma wewe, dawa ya upele. Wewe watumishwa na vijikenda wewe. Wewe achana kucheza na 1GB. 1GB kiboko yenu nyinyi. 1GB auamwaga jasho la meno, lazima mkeshe TikTok. Na sisi ndio tuko na mutatuona na tujari roros na mujue basi tumetoka kwa Bezimba, hakuna msaada, tulichoka kuteza gwaride. Tunkuja huku labda tutacheza mwanzele, gwaride tulichoka. Tuko kwa 1GB, tuteze gwaride. Mupo? Mupo? We muche, Abudi muche. Mkaza Bezimba uwe. Uwe ni mkaza Bezimba na Atibu. Uwe uzahalwa na Atibu uwe. Kaundo tudima sino uwe.
Njoo kwa mara nyingine, mimi ndo Halima Chura professional Kisauni, na ukinitaka niko Junda Ward. Njoo boot polisi nyuma, niko hapo. Leo na nini we mgunya huku iva wagunya wameiva we zinenana zinena usagana. Pombavu we.
Tim Dudula, Tim Kisunzi, timu hatukanyani. Lida wa timu Kisunzi Halima Chura, ungetaja ndo mimi Halima Chura, ukajitaja jina lako watu wakajua, oh, huyu ndo Halima Chura, huyu ndo yule mchezaji magwaride walikuwa wako wanne wakitingiza maudambwi udambwi, gwaride likijaa rali ikijaa. Lakini mkwisha wakati wenu. Sasa wakati wa maendeleo, wakati wa ngoma ulikwisha. Hata baikoko Tanzania ilibaniwa. Wewe mahesabu yenu nyinyi wa kucheza baikoko mwekewe ngoma. Mi siwezi shindana na watu wa kucheza baikoko, si mambo yangu. Mi ni mchapa siasa, mi ni msemaji, mi kizungumza zungumza point. Wewe ulisema kuweke pressure group, alafu mwenzako anayetoa sauti wajua. Kocha Budi alikuwa mweka mahali akaharibu mwenyewe mahali anapokula akanya, hakuweza kustahamili. Kwa hivyo ataka subra ya Nabii Ayubu. Alafu sasa nyinyi wenyewe mlikuwa nyinyi maobii ma pressure group, hamujatupwa nyinyi wenyewe mulisema siku ya gwaride muitwe mucheze, hiyo ndo shughuli yenu. Sasa rali bado, wakati wa magwaride bado. Na wakati ilipokuja ile atononoka, nyinyi mlikwenda kwa kinyago cha mpapure, mulikosa subra. Alafu kama ni huyo huyo huyo, muulizeni, ajua yeye mwenyewe binafsi ashatamka, mimi simwezi Bezimba. Alafu pale alipokuwa anapata shilingi pale pashafungika, ndio maana hana tena vishindo vya mashinani. Alafu siasa sizaja hatumuone. Alafu kile mlichokuwa mkikipata kwa Bezimba hapateni. Nyinyi juzi kati si muntumana salamu, o Abudi zungumza nao nini, tukawapa ruhusa, nendeni kwa 1GB, nendeni. Hamusha kwenda huko, kuna lipi la maana? Nawapa miezi mukidumu mpaka mwezi wa 12, kama wewe si Ali machurachura kweli, churachura kazi yako kurukaruka, ukidumu mpaka ukifika mwezi wa 12, mimi nitajua una msimamo kweli. Mwezi wa 12 mwaka huu Disemba, nitajua wewe si Ali machura umbadilika jina, lakini kwa wewe churachura, hilo alinitishi. Alafu mimi alhamdulillah niko kwangu, niko kazi permanent and pension county, sina wasiwasi alhamdulillah. Mungu aniwekee mheshimiwa Bezimba. Nyinyi mulitaka mambo ya gwaride, mimi nilitaka shughuli. Wewe ukifika ukaambiwa shughuli ukasema huwezi kurauka, watakopwe ngapi ngapi zako kapiga jaba jaba lako, story nkwisha. Salamu alaikum, mimi ndo kocha Abudi basi. Msemo wangu vile vile limeisha na lina mjadala hilo.
Kocha Abudi, hasa kama hilo lako halina kupingwa, halina mjadala, ili letu la 1GB halifeli, halitiritiri, halilosti wala halizami, na ikizama tunaipigia mbizi, tunazuka nao 1GB imesimama, haina mikosi wala papara. Nyi mmeishiwa na sera, ndo maana mna mambo mlosaidia watu 19 oga mkunyoa mnayazumbua saa hii. Watu washanyoa wakaenda msikitini wakaswali. Mwanzo Simba Simba gani hiyo isoingia mjini ikaenda yenyewe na ndio na vikaragosi. Mlisahau kuwa Bezimba ashaikubwagwa ama mmejisahau? Kisauni hawana mchezo, wakisema hawakutaki hawakutaki, yaani haina pingamizi. Ha? We bwatuka tu, tunajua mwisho wa mwezi unapata hela hapo, si eti unabwatuka kwa kuwa una mapenzi naye. Hamna mapenzi hapo. Ha? Usitaki kubwaga varangati ambalo hutoliweza. Kaa kwa kutulia, we mtoto wa kiume, kebu jishikilie, ujitie kabatini fala eh.
Jamani coach Abudi na Di Maria, hebu tafuteni mahali mujifix mukae, kwa sababu sera zishawaishia. Imekuwa oh, tulimsaidia Umi. Hiyo ni kazi ya Bezimba kumsaidia Umi kama kiongozi, hiko ndo kitu tulimchagua nacho, na kazi imemshinda, ampishe 1GB, our one and only MP. Ah, diehard wake visunzi wake tuloshindikana na dawa na maziwa, we are here for him. Sawa, wewe unayetuonyesha cabroad, hizo cabroad hatujakwambia si ni washamba nazo ama kuna kipato gani wewe unapata kwenye hizo cabroad zaidi ya kutembea? Alafu isitoshe kajijengea mwenyewe pia, akija mita hiyo asikwame eh?
Kebu tuacheni, mwendo ni ule ule, tunamaliza na 1GB. Kisauni shaamua, ndo hivyo yani, eh? Mnaifili lakini mtabidi mzoee. Ai wewe Bezimba huu
Wewe ulovaa green, maana mi naona hiyo green tu, sielewi ni mmea ama ni kisiki cha mmea kimesimama hapo. Ehe, hiyo cabro unaotuonyesha inamfaa Bezimba na wenye magari, haitufai sisi walala hoi. Upo yeye pia inamsaidia sana kijana, magari hayakwami. We huna akili na sera zenu pia hazina akili. Mkitaka kujijua hamna akili, maana la kwanza la pili mnajisaidia na skuli na cabro na kupeleka watu driving. Mliwapeleka wenzenu driving, kuna kampuni ilikuwa itaji madereva ama mliwapeleka driving wakija huku nje wapande kuku, mbuzi na punda, ndilo mliowapelekea driving hilo? Ha? Mtujibu kwanza hilo. Alafu mnawapeleka watu driving, msiwapa kazi wakafanya hiyo gari, hata wakawa nao wataipakiwa? Maana pakuishi hawana, angalau mkiwapa kazi watajichanga wapate kazi, wapate mahali waishi, ngaa hiyo gari itapakika, wataipakiwa kwa kuipaki hawana. Alafu mnasema Bezimba hana mpinzani. Bezimba ana mpinzani, na ye mwenyewe Bezimba alipo anajijua kuwa na mpinzani, na mpinzani ni 1GB, no one else than 1GB. Yaani mumeishiwa na maneno, mmeishiwa na pose. Tafuteni mkao mkae. Usitujie hapa na maneno ya kipumbavu na tulekeza direction kila mahali tunapajua. Tumekwambia vipofu ama si hatupajui hapo mahali. Hiyo cabro inawasaidia wenye magari na Bezimba mwenyewe, yani kajijengea mwenyewe, hajatujengea sisi. Ingekuwa labda amewasaidia wamama mboga ama amewasaidia watu mambo ya kueleweka, tusingemkashifu. Lakini ukweli na usemwe, ukweli utabaki pale pale. Bezimba mpinzani anaye, mutake msitake. Kama nyi lenu halipingwa, lina mjadala, letu halilosti wala halizami, na tutalipigia mbizi mara hii tukizuka nalo. Usituletee shobo nyinyi. Mbona si hatuwashobokee, mnatushobokea? 1GB paka kufa. 1GB paka the end.
E bwana, salamu wakazi wa Kisauni. Halima Chura, Mungu atonijalia kushindana na wewe, na ikiwa nitashindana na wewe, mi nitakusemesha. Mi ni msemaji wa Bezimba, mi kisemesho. Sasa mi nakusemesha, alafu njoo nisemeshe kifatwa kama hivi, sawa? Mheshimiwa Bezimba amejenga bonge moja ya skuli pale Mjambere. Pale Mjambere akaja akasifiwa na Mheshimiwa Rais Ruto, rais wa awamu ya tano, akasema huyu muungwana ni shujaa wa maendeleo. Isitoshe, oya 1GB, njoo bana, njoo tuambie kweli. Ehe.
Shayu mwana mulume naishi milele na miezi miri.
Amina.
Nimeona jishule ambayo Mombasa County nzima sijaona.
Ehe.
Lina gorofa ya kwanza, rizakwacha gorofa ya kwanza.
Safi.
Gonya manda dunga ya hiri, ya hahu, ya ne, washona hiwe?
Bado.
Kabili ya makofi yuno.
Asante sana. Kwa hivyo Halima Charo, Halima Chura, mpigie makofi huyo. Lakini pia nimuulize tena 1GB, hebu mwambie huyu Halima Chura, hapa Kisauni kuna mtu wa kushindana na Mheshimiwa Bezimba? Hebu mwambie huyu.
Atakaye yoyote kusimama na huyu Mheshimiwa Bezimba.
Ndio.
Kumala kwenda Mwakatsombo naende.
Naende.
Akifika kuko kuna muryango kausundulwa, laiya sundulirwe.
Ndio.
Na kuko kumala kufa mtu yenafi.
Kwa hivyo na wewe 1GB, ukishindana na Mheshimiwa Rashid Bezimba utafanya nini? Undafa. Halima Charo, 1GB akishindana na huyu Bezimba atakufa. Kwa hivyo we 1GB wasemaje kuhusu Bezimba?
Mheshimiwa Bezimba, 2027, tano.
Sasa ikiwa ushasema tano tena, nani, kuna ng'ombe gani ya kupinga? Kuna nyau gani wa kulia mia nani mbele ya Simba? E bwana, huu ndo kocha Budi, asemeni sasa. Limeisha hilo nali la mjadala.
Acha ncheke Abudi. Mi nilikuwa nafikiri kwamba muntutumie ofisi nzima, kumbe alikuwa tunteza gwaride tu. Alhamdulillah kwa kuteza gwaride. Alafu twapenda magwaride sisi. Alafu kwanza mwanamume alokamilika havai pete. Vua pete alafu uje uongee na mimi. Vua pete, mwanamume gani wavishwa pete? Wewe umposwa. Umposwa? Hatuambie hapo kwa Bezuzu mposwa nani tujue. Eh?
Umposwa na nani hapo kwa Bezimba wewe? Mwanamume unayehangaika, kocha si kocha, goli si goli, mshindi si mshindi. Mgunya ulovia, mgunya simama kitukanana na wanawake. Hasbinallah wa ni'mal wakili wewe. Mja wewe. Na wewe tu nkupatia wiki tu, njoo kwa 1GB wewe ufanye shepu wewe. Mwanamume ulokosa shepu wewe. Ati 1GB yuwaomba msamaha, wataka mwambia Bezimba kwamba Kisauni hatoiweza. Nani aliwaambia Bezimba itwaje 1GB haiwezi Kisauni? 1GB Kisauni yuwaiweza. Wewe ndo usoiweza wewe. Na tumepata habari yenu kwamba 1GB akishaingia door to door mutaeka vijana watufanyie fujo. Sasa mimi nitadili na wewe. Niangalia vizuri mimi Halima Chura, umesema nijitangaze. Wacha niwaambie msipate tabu mkamshangaa Halima Chura nani? Mimi ndo Halima Chura, nilikuwa mchezaji mkubwa Kisauni. Nilikuwa nikicheza, mababa zenu wenyewe walikuwa wakijifungia ndani. Upo. Leo Abudi wewe mwenyewe alikuwa nikiteza walia wewe kwa kukosa shepu wewe. Vua pete wewe utaolewa, vua pete. Hii siasa hii ikiisha kabla hujaolewa na hizo pete zako. Wewe umposwa wewe, tulia ndani ya nyumba wewe. Wacha kujibishana na mimi wewe. Huniwezi wewe hata live live tukijibishana wewe. Alafu siasa si vita. Vita vya siasa ni wingi wa watu. Tafuta watu wewe. Wewe siasa mvita. Siasa nkuteta. Alafu watu wanaofaa kuteta ni Bezimba na 1GB. Sio sisi vichuzi. Wewe ni mchuzi alafu ulokosa pesa. Alafu kwenu mko wengi, walikaje huo mchuzi? Mchuzi wa chukuchuku wewe ulokosa mafuta wewe. Unini wewe? Ati Halima Chura yuko na timu zake, hatukanyani, hatukanyani, ndio maana tukaamua kujiingiza kwenye kikao kama hichi cha uvita. Yaani sisi twapenda ugomvi kuliko kula. Upo tulivyokuwa kwa Bezimba yenyewe ulikuwa mwajua mara ngapi ulikuwa mwatutuma twenda haribu ugomvi? Ramtu ulikuwa akitutuma mara ngapi twenda kuharibu mikutano? We unini? Kwa hivyo tutafanya door to door, tumeni hao vijana, kitakachompata Kisunzi na 1GB hata mmoja, we ndo utajibu wewe. We si mgunya ulikimbia ugunyani sababu ya ndaa. Wagunya mnaopika na kuni nyie, mkija huku tauni ndo mwajitia mwatumia gesi. Ndara! Abudi ndara! Mwanamume atukanani na mwanamke. Ndara! Mtumwa wewe. Hati walikuwa wakiteza magwaride. Kumbe alikuwa twateza magwaride. Hatuma picha yetu hata moja ambayo tulikuwa kwa tuputupu tukiteza. Lakini kwa twateza na tumvaa nguo. Mjawalana ulolaaniwa wakati kwanyesha mvua, hakuna hata jua la kukausha. Stupidi wewe, tena stupidi dogi wewe.
Wewe mpuzi wa kiume unayemsapoti Abudi. Wewe na wewe Abudi nyote wanawake, wake ingekuwa wanaume, wanaume waliotimia kweli hawaingii TikTok wakateta. Ye nchura, ye ka nchura, we mbata. Ake chura na bata wote kazi yangu kuchezea maji. Mpumbavu nazi we, mkono kwa mbuzi sopata. Hapa ni 1GB tu, utazunguka uzunguke, lakini timu ni 1GB. Pumbavu wewe, kuja hapa wewe.
Ile dera ninamgoa nalo,
Mimi simu yangu jamani. Naingia nika
Wewe kisirani wa Bezuzu. Hebu nenda kabadilishe madera. Madera yenyewe mabovu alafu hajatuonesha shule. Tununulie dera kwanza ndio uje tuoneshe shule.
Bezuzu ampenda sana.
Hebu usitafute undani wewe.
Bezuzu akupenda sana sababu kubadilisha dera.
Wewe mwenyewe hukusoma hajaonesha wenzako shule. Mpumbavu nazi mkuna kwa mbuzi sopata wewe.
Kibogoyo.
Alafu sisi watujua vizuri wewe.
Tuangalie vizuri.
Watujua sisi.
Walau tufahamu.
Ha?
Bezuzu akupenda mbona ukauka hivyo kama nini ng'onda? Uko kwa mshenzi mkubwa wewe.
Madera mabaya.
Dera dera ni choka ile, njoo kwa biba NGB wewe uvae madera wewe.
Ukwenda vaa madera ya kinyanya, waja kutusimamia watuonesha shule, si tuanza kuona shule leo.
The fucking mshenzi.
Sisi basi pia tuonekane.
Pumbavu. Umke kweli.
Tafuta dera jipya wewe. Usimsifie sifio mheshimiwa wako, mheshimiwa 1GB.
Vaa dera wewe, vaa dera waambie.
Kuja kwa 1GB wewe. Shule ya nini?
Dera moja kwa moja tu wewe. Umekwisha wewe, umetupwa wewe.
Hamna kitu, mtu ni 1GB wewe.
Kama umke kweli na Bezimba ya kupenda kweli, akununulie roli ya madera wewe.
We kila siku watuonesha shule na dera moja. We mkware nini?
Baba wewe.
Kiswa wewe, mchanganyikiwa.
Kisigino kinjaa mkwato nini?
Njoo kwa 1GB utuone tunavyong'ara.
Njuga za visigino.
Kwa madera, ona.
Wewe umechanganyikiwa.
Madera 1GB.
Ae. Ukitaka usitake, 1GB yuko juu. Ukitaka usitake, 1GB yuko Ulikuwa ujui?
juu. Haturudi tena kwa Bezuzu, tumerevuka wewe.
Hatuchezi tena.
Tumerevuka.
Hatuchezi tena.
Tumerevuka.
Nasema hatuchezi tena.
Jamani, tumerevuka.
Ao, hatuchezi tena.
Jamani, tumerevuka.
Mazuzu, hatuchezi tena.
Jamani, tumerevuka. Mungu amjalie, Mungu amzidishie 1GB kwa kuja kutuerevusha akili zetu.
Amina rabbil alamin.
Alikuwa mtufinika huyo
Atuepushe na shari zetu.
Inshallah.
Mahasidi.
Mahasidi nani nyinyi?
Kutukua mama wenzenu kuwafanya vigoma alikuwa ni Wapumbavu nazo kunwa kwa mbuzi.
washenzi wakubwa. Sopata kibogoyo.
Hati mukuja hapo mwatuambia mulisaidia, we usaidia mtu 8,000 ajitangaza.
Ati.
We bure. Ah, mungempeleka Umi India.
Hapo sasa.
Mtamtangaza sana.
Mumemtoa pale dispensary, maana mimi naiona dispensary ya Makadara. Je, mungemtoa India nyinyi mkenda muongeza moyo? Hata nyinyi acheni kubugi.
Mnabugi.
Mwasimama kwenye jukwaa basi mwatangaza shilingi 8,000 mwabugi. Wewe jishati la green kwa bugi wewe. Ah, kafidangala vivyo. Nadziendere taira uwe. Mavigo uwe, makongo.
Unabugi.
Unabugi, lifanana na ya Budi, unabugi.
Alafu ndo sisi Team Visunzi.
unabugi. Unabugi mwenyewe unabugi.
Wewe unabugi uwe. Ah, unagongwa na kudzimanya.
Unabugi Abudi, unabugi madevu, unabugi.
Madevu na mwanya wa upande. Avigawe.
E bwana, asalamu. Kuna yule jamaa huyu wa Bamburi huyu. Jamaa, ngoja wajulishe habari. Kama teja wa maeneo ushapiga unga, sijui kenti zako, wajisikia upayuke tu. Usiseme usikike, ongea umaanishe. Ndio binadamu atakana hivyo, ongea umaanishe nini unachokimaanisha. Wajua mheshimiwa alikaa chini na Muriji, kile kiwanja alopewa. We nini, ujielewi, mara stori za kina Linuno, mara nini. Wewe si tukuleta kwenye timu ya mheshimiwa Bezimba wewe. Tukakuleta ukatuomba, oh, basi jamani angalieni kazi, tukakwambia kwanza, wewe si wapenda mitandao, anza na blogging. Nataka nikutane na mheshimiwa, tulia, utakutana naye mpaka tukujue we si mcheza rege. Na ukatuonyesha kweli wewe ni mcheza rege, si mstahamilivu, ukashindwa, ukaruka ghafla uja kwa kinyago cha mpapure nyama za nkustiri. We huna misimamo. Alafu kama mambo ya Kiembeni, sisi hatuwezi kukutetea wewe ulioibia watu viwanja. Wewe ni kuna kiwanja nimeiba, mwambie Mheshimiwa Bezimba nitetea, nigaidie, atafutie hata kama makaratasi. Tulikutuma ukaibe. Tulikutuma ukaibe, ukija ujifanye ordinary sana. Na huyo sijakuja zungumza habari zake za kunyang'anya kiwanja cha mashemeji zake ndio ajenge nyumba hapo Shanzu. Hayo yatakuja baadaye, lakini kwanza tunakwenda na mmoja baada ya mwingine. Na hili timbwili sio ati ilikuwa tunyamaza, ilikuwa twawaangalia tu. Na tukikuzungumza utakuwa kama Bashatiri, utakuja tuimba sisi. Twashukuru leo Mheshimiwa Mbarak Bashatiri anatuzungumza Bezimba 2027 tena. Na huyo alosema kumala kwenda sijui nini akaende, na kumala kufa mtu niye nafe. 2027 Bezimba itakuwa Bezimba tena kweli. Hilo aliliona awali na anajua fika kila kikaa anawaambia watu wake wa ndani, najua simwezi Bezimba mimi. Bezimba simwezi, lakini najitengezea 2032. Sisi tumesema ni 15 bila breki. Ina maana tushapiga tano, tunapiga tena tano, tunapiga tena tano. Kuwaachia nyinyi.
Mpaka Bedzimba ni aseme 2037 sisimami, yani 15, 2022 mpaka 2027, 2027 mpaka 2032, 2032 mpaka 2037, labda kifo. Kazi ya Mungu haingililiwi, lakini kama kiti cha Kisauni ni 15 bila breki, na limeisha hilo, halina mjadala. Na kama unataka mjadala, lete timbwili hapa, ndo mahali pake hapa.
Asalamu alaikum. Leo tuko katika maeneo ya Mjambere. Wale ambao wanaosema mheshimiwa wetu Rashid Bedzimba hafanyi ni warongo. Leo niko na uthibitisho kamili kutoka Mjambere na chairlady yuko hapa kwa uthibitisho kamili.
Hebu mpite hapo mbele.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Najma Gulu na ni chairlady wa kikundi hiki mnachokiona Asili Mjambere CBO. Asili hoye! Asili hoye! Asili pamoja tunaweza. Asili pamoja tunaweza. Twashukuru sana Mheshimiwa Bedzimba kwa kupokea proposal yetu, na si kwa kupokea tu, kwa kupokea na pamoja kuifanyia kazi. Shukran sana, tumevipokea viti vyetu, twashukuru. Na Bedzimba yuwafanya kama mnavyoona. Bedzimba tutam. Bedzimba tutam. Shukran, shukran sana.
Bado hii ni kionjo tu.
Hii ni kionjo. Ndio maana tunasema 15 Kisauni safi, maendeleo ndio tabia yetu.
Mnaosema Bedzimba hafanyi kazi, leo niko na uthibitisho wa mkaazi wa Junda. Karibu dadangu.
Tunashukuru sana. Mimi kama mkazi wa Junda, tunashukuru sana mheshimiwa wetu kutujengea hii shule, tena shule kubwa nzuri, yenye hata hapa kwa hii nani hakuna shule kama hii. Mwenye anasema Bedzimba hafanyi chochote, hafanyi nini, huyo ni muongo kabisa. Mi mwenyewe ni mkazi wa hapa hapa na twashukuru Mungu, sasa mtoto wetu ndio huyo anataka kuanza shule, tena shule nzuri safi. Tunashukuru mheshimiwa wetu, tunakuomba uendelee hivyo hivyo, usirudi nyuma. Mungu akuzidishie, uendelee hivyo hivyo. Tunashukuru sana.
Mumeshajionea maendeleo bado yatazidi, na mheshimiwa wetu Rashid Bedzimba, Mungu amjalie. Tunasema 15 bila breki, maendeleo yazidi.
Asante. Asante. Asante sana.
GB, mimi nakujua wewe, sijui kama wanijua, lakini ujumbe wangu nakwambia usirudi nyuma. Bedzimba hana kura, kura ameanguka kuanzia sasa. Tuko hapa Macmillan.
Nasema na wewe ambaye wajiita Kocha Budi. Kule kucheza kwetu magwaride, mke wako pia alikuwa ndani akicheza, na mke wako ndo alikuwa acheza ovyo mpaka madole alikuwa akiyapata. Ulikuwa ukijua tu vidole pale, ha? Ujue mke wako ndo orodha ambaye alikuwa yatuongoza yeye pale kwa tukicheza magwaride kwa huyo simba, umwite simba wako wewe. Ukumbuke mke wako ndo ambaye alikuwa kwa yale madole yamwingia vizuri. Sasa sote tulikula hasara, si tulikuwa sote tumpangiwa kucheza magwaride. Alilipwa yeye ama mbakia kwa chizi? Sasa basi ujue hivyo, yale magwaride mke wako ndo ambaye alikuwa anashika bendera, tuko naye mbele mbele, madole pia aliyapata mwanangu. Kama wewe ulikuwa ukifika usiku upate kinyudhure, jua kinyudhure ilikuwa kindungwa madole nakwambia pale.
Salamu alaikum. Babrama, hii ni kwako sasa. Nakwambia hivi, usiseme watumiwa, mimi Bedzimba ni mjombangu, huo ni unafiki. Kwa sababu kuanzia 2013 wewe ulikuwa kona bwaga wao, wewe ukampinga Bedzimba 2013 na kuonyesha kwamba kweli ulimpinga, nyote mukaondoka mukaenda kwenye Wiper. Na huyo kinyago cha Mpapure alikuwa Koshanzu yasimama na Wiper, mbunge wenu akawa ni Mbogo, mukampinga Bedzimba kabisa. Wewe wampinga mjombako, alafu warudi wasema watumia watu, alikutumia mahali gani? Haya, toka hapo. Muliposimama na Wiper mukampitisha Mbogo, mbona hukupelekwa kazi na Mbogo? Bwaga wao ulikuwa kamati ya ndani ya bwaga wao, mbona hakukupeleka kazi? Na yeye alikuwa leader majority wa Mombasa wa kwanza, na yeye alipeleka watu wengi. Sasa usimsingizie Bedzimba huyo, mwambie akupeleke, kwa sababu MCA wapeleka watu.
Asingoje ati akwambie nataka kupata ubunge na hapati ubunge, kisha akwambie, "Oh, wabunge hatuna sauti county, county ni ya governor na MCA." Sasa hii ni MCA akupeleke kama hatumii watu. Lakini kama ni Bedzimba, hana desturi ya kutumia watu, apenda uwazi, apenda ukweli, apenda uaminifu. Ndiyo maana hatukuwahi kusimama kusema Bedzimba amfanya jambo fulani ambalo hakulifanya. Hatujawahi kubuni. Tunachokisema ni kweli, kikienda kikitafitiwa na mtu akikichunguza anapata ni kweli kimefanywa. Lakini kusimama hadharani kusema atumia watu, huo ni unafiki. Usiwe mnafiki. Na mimi nitakwambia, wewe ulikuwa rafiki yangu, lakini kuanzia leo rafiki basi. Tabaki ndugu wa Kiislamu tu. Tukionana msikitini, salamu alaikum. Kwa sababu ni mrongo. Afadhali useme ukweli. Na mimi ndo kocha Abudi nishakwambia hilo, nasema limeisha na halina mjadala.
Guys, kuna kitu mimi nimeona hii TikTok sijapenda. Sitaki kumwona mbunge wangu 1GB akitukanwa. Kama hana msaada tumemkubali hivyo hivyo na inshallah atapita. Sawa? Oh, sijui 1GB ana nini, watu 1GB nda, lakini hatujakuja kuomba chakula. Wewe Abudu mkome, mkome wewe kumtukana Mzee Rama, mimi mwenyewe ameamua kuja kwa 1GB, kwani shida nini? Basi unkopa mabando ile paka kwa safari kumwona kujua kumtukana Mzee Rama. Na mkome kumtukana mheshimiwa wangu. Abudi, mwanzo tafuta kinyozi kunyoa hizo ndevu, kwa Bedzimba ufaidi. Kwa Bedzimba ufaidi. Njoo huku angalau uonje ladha ya huku. Mara o, mara o. Tena mumkome mheshimiwa wangu nyinyi. Mwasikia, mimi mwenyewe sisi tumemchagua mbunge, inshallah 2027 ni 1GB, Alan Katana. Mupende mkatae. Kama wale 1GB hawatishi, mbona mwongea sana mpaka mwamtukana TikTok nyinyi? Mimi sijapenda hicho mlichoongelea kuhusu 1GB. Na nawaonya. Na mimi siogopi, hata mkitaka kunifuata nitawapa pia location. Muje. Afadhali munipige leo ama munishtaki leo kuliko miaka 5 ijayo nije niteseke. Eti oh, 1GB yuko hivi, 1GB yuko hivi. Mwacheni yeye pia aingie kwenye kiti tumuone mabadiliko atakayofanya Kisauni. Hajakuwa mbunge lakini anavyotutetea bungeni, anavyoongea kuhusu bili za hospitali Makadara. Nani ambaye yuwaweza? Wewe wenye si wajua tu kuongea shoot to kill kizungu. Mumkome, mumkome. Hapa ni 1GB two term Kisauni nyie. Mupende msipende. Si ndo visunzi vya 1GB. Na tutazunguka door to door kutangaza sare za 1GB. Mupende mkatae. Nasikia mmepanga mtatupura mawe, hatuogopi. Maumbwa nyinyi. Nyinyi mwamtishia nani nyau nyinyi? Huo simba yenu siogopa misitu, mbona haendi msituni? Mbona haendi msituni? Si tumeamua ni Alan Katana kwenda mbele. Na yeyote ambaye anampingamiza ame Kisauni, aende kwengine Nyali ama Mvita, lakini hapa Kisauni ni 1GB. Two term. Sawa, tumechoka kunyanyaswa na Bedzimba. Yeye kutujengea tu skuli tu. Kwani watu wanasoma peke yake? Mbona haendi kusimama kutetea haki za watu Makadara wanaodhulumiwa? Mimi sijapenda. Abudi, hizi salamu zikufikie. Na ujue kuna watu wamekaa na hawakuogopi. Na kama pia utakuja kunifuata nitakupa location. Na kuzunguka tutazunguka. Na hata mkatupiga bado tutaendelea tu. Soko saa, nyinyi watu wa wagombania maendeleo, nyinyi mna maneno. Mzee Rama hatutishi, Mzee Rama hatutishi, mngeongea nyinyi. Hem, kaeni kwa kutulia nyinyi. Msilete ujinga hapa. Jamanini, mimi kuna kitu ninakiona tena kwenye hii TikTok. Sitaki mheshimiwa wangu atukanwe. Tena mumkome. Na kama mkiweza kumtukana mheshimiwa, tutukane sisi visunzi wake. Nyinyi mna nini nyinyi? Lakini kweli mti wenye matunda ndio hupurwa mawe. Mimi ninasema na siogopi mtu yoyote. Kila ukienda 1GB uko hivyo, 1GB, 1GB Kisauni hapa ni two term. Mpende msipende. 1GB twampeleka mpaka bungeni. Cheki kizungu anaujua kuongea yule mjasiri. Yule akiingia yule tutafanywa mabadiliko. Tutafanywa mabadiliko Kisauni. Kisauni kutakuwa na amani. Kama jana tulikuwa na Maulidi Juma kidogo tuuliwe kwa vile tulikataa kusema Bedzimba.
Tumeijua hiyo ilikuwa impangwa na hatuendi tena. Sasa hii kuzunguka door to door. Kwa vile jana Bedzimba alileta maji, ndio ilikuwa tuseme Bedzimba chekesha. Sisi hata Bedzimba ukatupa nini? Hatutaki.
Maana pesa 1GB hajamnyoa.
Sisi hatutaki kuchukua pesa, na hapa ni 1GB two term. Na sijatumwa na mtu yoyote, mimi mwenyewe ndo nimeamua niseme haya maneno, maana imeniuma.
Weka hapo, weka hapo.
Mimi nimeona vile 1GB anavyotutetea bungeni kuhusu hospitali ya Makadara, watu wanadhulumiwa haki zao. We mwatie Bedzimba tu kusema shoto kill, shoto kill, tabaki na hayo tu na ndevu zake. Mimi siogopi nyinyi. Hata pia mkaamua kunishika mimi, sina mwanaharamu wala mtoto yoyote. Niko radhi mfungwe kwa sababu ya 1GB. Na nimesema hivi, tusikie tena sasa mtu akimtukana, tutaenda mpaka kotini. Hatuwezi kubali mheshimiwa wetu atukanwe wala nkatana. Nyinyi nani nyinyi? Mnavyoona vo yeye. Eti abaki huko Shanzu, 1GB abaki Shanzu kwa MCA, yuaja hapa Kisauni. Mbunge hapa Kisauni inshallah 2027, kura yangu ni yake yeye. Na TikTok nasema yeyote ambaye ajua yanitaka na jamaa langu, asipompiga 1GB mimi sikutaki. Sitaki kabisa. Mimi na familia yangu wote kura ya 1GB Kisauni. Sijaamua mwenyewe gavana kuwa nani, lakini mbunge 1GB. Mbia nini niseme unafiki? Na hatutaki 1GB atukane. Na wewe mzee Abudi tulia. Kiherehere acha, wewe ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume haongei sana, afanya vitendo. Oh, siwezi bishana na watu ambao wanawake ambao wana matiti, ulikuwa unataka tuwe na ndevu kaa wewe. Nyamaza basi, mwanamume abwati sana, utashikwa matako wewe. Acha shobo Abudi. Utashikwa matako wewe.
Jamani.
Manina wewe, hatutaki kusikia tena mkimtukana mheshimiwa wetu. Blood fucking nyinyi.
E bwana e. Bi Halima Chura mwenyewe ushajitangaza, safi sana. Fanya hivi, mwanamume ashindani na sidiria. Ndio maana mimi nikasema siwezi kushindana na nyinyi watu wa Baikoko. Sasa iko hivi, wewe usilie na mimi. Likikupata la kupata, iko pete yoyote moja hapa nitakuvisha. Si wajua Wabajuni twajua kubembeleza, tuna mahabataini wenyewe sisi, waliwazi na wapumbazi wa moyo. Takuvisha moja hapa, badala ya chura utakuwa ni churalia. Usiwe na wasiwasi. Una uchungu. Safi Kisirani. Bana, usiwe na wasiwasi. Wewe ukilia na mimi haina shida, we njoo, takuvisha pete moja hapa, badala ya chura utakuwa churalia, sawa eh? Mimi ndo kocha Abudi mlezi. Alafu pia kama huko ilikuwa huko ukitumwa, basi na huko jitume, tumika pia huko, uwe mtumwa kama wale watumwa wa zamani wale. Watakuwa mtumwa, haina shida. Lakini mi najua ni uchungu, mwampenda, mashallah, kumbe Mheshimiwa Bedzimba. Bwana. Angalia, churalia, usiwe na wasiwasi. We huko ukikwama wewe, njoo siku ya gwaride, tutakulipa tu kama kawaida. Lakini kushindana na sidiria, mi siwezi shindana na sidiria. Limeisha hilo, sina mjadala mimi.
Mnaona sasa ubaya wa MP wenu sasa. Yaani, imagine unampatia mtu facts, instead ya kujibu na facts kama uko wrong, anaenda na kutumia machawa. Ha? Sasa mtu kama Kocha Abud, ha? Watu wenye mnabebwa kama vibaraka. Na uko uje unijibu mimi kweli bro? Bro, hata kama, angalia, mimi nikiongea, nikisema kuwa MP hajafanya kitu, namaanisha. Siongei nikipiga siasa ati kwa sababu na support mtu ama na nani mtu. Nikisema kuwa Bedzimba ni one term, niko na facts zenye namaanisha, of which majority of us, kuna ukweli wenye hata majority of us wakiusikia, hawatakubali hata Bedzimba akanyage kwa mitaa yao. Unaona? Lakini instead, wewe unakuja unaanza kunijibu ati, oh, kukutanisha na mheshimiwa, oh, sijui kukutanisha. Ana lipi la kuwa mpaka mimi nitenge siku niende nikutane naye? Ha? Hebu jaribuni kutafuta facts jamaa. Kama tunajibizana, jibuni na facts. Wajua, mimi nikikuangalia hivi, u mtu mzima kiumri, but una akili ndogo sana. Hata nilikuwa sifai kukujibu. Sema tu mimi mwenyewe tu nimejisikia nikujibu. At least maybe kama mtu, maybe ule utu uzima wako utakukujia, uone kuwa wewe unafaa kufikiria. Huna followers, huna likes.
Kwa sababu wewe nani yako ni ya kusapoti ujinga, ndio maana watu hawezi kukusikiza. Ha? Wafikiria akaunti yangu ni akaunti zako ngapi? Ha? Kwa sababu niko na kitu cha kuambia watu. I have every reason and I have every fact to present to people na wakanisikiza. Lakini wewe sasa, wewe ni wewe unasifia mwanaume mwenzako 24/7. Oh, Bedzimba, Bedzimba, Bedzimba sijui ameniramba nini. Bedzimba, bro, makinika bro. Hatuko kwenye hizo siasa tena. Sasa tuko kwa siasa, unataka kiti fulani, umefanya nini? Unataka hicho kiti tena, umekifanyia nini? What have you done for the people of Kisauni for us to elect you back? Hatuna bifu. Nilitoa challenge kama nyinyi kweli ni vibaraka na ni watu wa maana kabisa kwenye Bedzimba, watu wa Bedzimba, nataka mje mnihesabie pesa venye zilitumika. Mtu atoe video hata kama ni ya 3 minutes, zile nani zake, project zake zote. Niliwaambia mnipatie 150 million imetumika per financial year. 150 million. Niambie mwaka fulani 2025, 2026 amefanya hivi, akafanya hivi na pesa fulani, akafanya hivi na pesa fulani, mpaka ifike 150 million. Unasikia? Na iwe inaendana na hiyo 150 million. Si kuja taka kujibizana na mimi tu kwa masuala yenye nani. Ati ho, ulitaka kukutana na mheshimiwa. Watu wameonana mpaka na kina president. Wewe ni nani? Ha? Bro, hebu makinika na. Tuende tujibizane na facts. Mimi si mtu wa kuchambana. Unachambana nao huyo mama huyo mwenye amekujibu huyo. Kama ni michambo wafate hao. Hapa kwangu njoo na facts bro. Sawa?
Muuzaji rambaramba anataka kushindana na Rashid Juma Bedzimba. Muuzaji rambaramba, muuzaji barafu, muuzaji rambaramba leo ataka Kisauni, atayeza Kisauni muuzaji rambaramba? Yataka moyo, yataka khera Kisauni. Mwenzake ana khera, mwenzake ana moyo, Rashid Juma Bedzimba. Na sisi twaambia nyinyi, hamututishi, hamutubabaishi. Hapa ni Rashid Juma Bedzimba. Tunaambia watu wa Kisauni, amemaliza forklift, anaingia na bursary za university. Sisi tunasema tupo ndani tarehe 7, inshallah, katika ofisi ya Mheshimiwa Rashid Juma Bedzimba. Au sio? Hata kama sitokuwa, lakini nina ndugu yangu Abudi na ndugu yangu Zakaria watakuwa hapo. Tunasema inshallah, sisi kila la kheri. Kisauni msikose kuja kuchukua bursary za university. Angalia raha ya Mheshimiwa Rashid Juma Bedzimba. Yule anatambaa, hajui, yule anatambaa anashindana na mtu mwenye kutembea. Wapi na wapi? Muuzaji rambaramba anatambaa. Huyo muuzaji rambaramba huyo. Muuzaji barafu ataweza shindana na Bedzimba? Subutu. Hii ni kate hii. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwasema mumtambue Rashid Juma Bedzimba. Asilimia ya Kisauni 90% tunamtambua kama Mheshimiwa Rashid Juma Bedzimba amefanya na anazidi kufanya. Sasa huyo mpinzani mwajidai mwamtambua, nyinyi mko 10% na 90% wapi na wapi? Ni mwashindana na mtu ambaye anatembea, nyinyi mnatambaa. Sisi Kisauni tuko 90% tunamtambua kama Rashid Juma Bedzimba anafanya, na vithibitisho viko kama kweli Rashid Juma Bedzimba amefanya, amejenga skuli, amepeleka watoto driving, amepeleka maforklift, amejenga maskuli, makabro, si kazi twaiona ndani ya Kisauni. Si hatusumbuliwi na waja. Waja maneno yao kusema, lakini hawatushtui. Kila mkisema kwetu ndo faida. Tunasema hapa ni Rashid Juma Bedzimba. Hatubabaiki, wala hatusemi kipi, wala hatusema hichi, wala hii. Hapa ni Rashid Juma Bedzimba. Semeni mubweke kama mbwa koko. Si hatubabaishwi na mbwa koko. Nyinyi kama mwabweka bweka kama mbwa koko. Si hatushindani na muuzaji barafu. Huyo muuzaji barafu hawezi shindana na Rashid Juma Bedzimba. Hapa tunasema Rashid Juma Bedzimba. Tunasema tuko tayari kwa lolote. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuambie Shanzu, umwandika nani kazi au umempa nani driving au mnampeleka nani skuli? Saa hii ndo wajidai waonesha watu. Tuambie na wewe uko kwenye kiti cha County Assembly, Tuambie umwandika nani miaka 4 sasa hii, umwandika nani kazi? Tuambie mwenzako huyu. Mimi tu wajuzi mimi raha hii hapa dude hili dude. Mambo haya hapa, mambo ya Rashid Juma Bezimba haya. Haya. Huyo chuma cha ingia hiyo ndani hichi. Mambo ya Rashid Juma Bezimba hichi. Tuambie umwandika nani kazi? Tuambie mimi hii hapa hii. Utaweza yeye na mambo ya Rashid Juma Bezimba? Wewe nenda kauze barafu iliyobakia wewe. Tuambie Shanzi umwandika nani? Mpaka sasa hivi utake kiti cha Kisauni utamwandika nani? Bana tuambie, msitusumbue wala msitubabaishe. Wewe cheza na hao hao watu wako tu ambao wana mwelekeo. Hao hao cheza nao wana mwelekeo. Goma hilo. Sawa? Goma hilo. Cheza nao hao. Lakini nakwambia Abudu usijibizane nao hao. Ama ja kukupwa hao usishindane nao, washapiswa hao.
Hakuna mtu ambaye anastiriwa. Ili kutustiri sisi ni pale tuende akupatie shilingi 500 ukamtezee gwaride kule, ndio kuona yule mwanamke huna adabu, wewe umtezea wewe alafu bado Bezuzu akuona huna adabu, ulikuwa ukamtezea nani? Maana kama singeweka disco tusingecheza. Ile ngoma imewekwa sababu icheze, lakini watu wa Bezimba wakikuona wewe umekwenda kucheza, kuona wewe huna adabu. Kwa hivyo safari hii, hii salamu tuwaituma kwa Bezimba. Control ofisi yako. Ikiwa huta control ofisi yako, wewe utaanikwa wewe bila pesa. Hayo mawili, uanguke ama ukauke kwenye ukambaa. Jamani, kama mtu analo na kuongea Mungu mpeleka. Sisi ndio visunzi na 1GB. Tena mimi ni kisunzi. Mimi ni kisunzi. Mliniona mimi nilibebwa kwa bodyguard. Tukatolewa nje. Mimi ni kisunzi. Lakini tu siku hizi ninakuwa mtu mzima. Naendesha majembe store. Naachia wasichana wangu walikuja hapa. Nikiyatoa ufunguo niko baharini. Nikiyatoa hakuna atakayetuweza. Bezuzu umetutumia wewe safari hii. Na wewe tutakutumia.
Hautupati
Wewe tutakutumia wewe. Bezuzu tulilia na wewe kotini kuanzia koti ya kwanza mpaka mwisho wa hukumu. Na kutuwekea oda kwamba watu wangu sitowasahau. Lakini unrudi wewe untufanya kama tishu. Kweli. Wakihitaji wakati wasikia kunya. Basi safari hii wewe utakunya bila tishu.
Tana na mtanga.
Haya, asalamu alaikum Waislamu wenzangu na Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Nikuja hapa kumjibu Kocha Abud. Kocha Abud, acha kumtaja Halima Beauty vibaya, sawa? Na uache kumtaja Mheshimiwa 1GB vibaya. Kama wewe umeamua kuwa kwa Bezimba, kuwa kwa Bezimba, na sisi tuachie 1GB. 2027 haiko mbali, kitaeleweka baba. Kama Halima alikuwa akicheza gwaride, ilikuwa wakati wake, na hata sasa yuko alipiga gwaride, Halima Beauty atacheza. Sawa? Uache kutaja watu vibaya, kumsema mheshimiwa. Mheshimiwa kukosea nini? Ha? Nyi mshajua kama 1GB atapita. Ha? Na mheshimiwa haogopi chochote. Kama sisi visunzi wake tumeamua ni 1GB, ni 1GB. Sawa? Na Kocha Abud, zoea MP wako na mapema. Alan Katana, sawa?
Salamu alaikum. Nakuja kukujibu wewe mtu mzima ovyo. Mtu mzima usokaa ukatulia ukalea wajukuu, kazi yako ni kuingia TikTok, mkware mkubwa wewe, usiona haya. Si afadhali sisi ambao tulikuwa twateza viuno, je, wewe nikutolea aibu zako? Usitake tutoleane aibu, mtu mzima wewe. Uliokuwa uishi vigesti na kina Atibu. Mshenzi mmoja wewe, nakujua hata ulivyofita sauti. Wewe mgombanishaji wa watu, wewe mzinifu, mwanamke mtu mzima usiokuwa na haya. Afadhali sisi tulikuwa tukiteza gwaride tena, kumbe ulikuwa wajua twalipwa. Hawa wasiwasi wao uko wapi kwako wewe unakuwashi? Mko sawa watezaji? Mwambie atukodishe na hatuna time yake tena mheshimiwa wako. Sasa basi nakutuma. Maradhi yatolewa kwa Mungu. Ukware wake na uzembe wake na ufala wake, huyu mheshimiwa wako yeye ndo alimtafuta mpaka hospitali. Kama huamini, mimi sisi watu muhimu tulikuwa kwake, muulize Uthman alikuja wapi? Nilimpigia simu, nilimwita, nilimtolea habari.
Akaja akanitolea viji 8,000 vyake. Upo mama, mimi ndo Umi. Sasa sikiza, mtu mzima wewe, kaingie chooni juu kwa chule uoge utakate, ndo uje ukae uzungumze na sisi. Na lau ukawa wataka tukanwa, endelea na yaani heshima ninakupa ndogo, ukae ukijua sina mama, kwa hivyo mama wa mtu simjali. Upo? Na kama ni mheshimiwa wako, ukware wake mwenyewe nakwambia, kama ulivyomkware wewe ukamaliza na kina Atibu, ukamaliza na watu wote ofisini, si sisi. Afadhali sisi tulikuwa twateza viuno. Sasa nakupasha wewe na hao mashoga wenzako wote mtakaokuwa muntumwa mwani. Alafu sikia we Abudi, wewe. We Abudi sikia, hapa wacheza na visunzi, yani walobobea na walochoka. Upo? Nani uliompa kazi wewe? Unaitangaza. Kazi gani ulinipa wewe? Alafu sikiza, acha kumtaja chura wewe. Alafu tuna hasira sana, kumbe ulikuwa wajua twacheza, tulikuwa twacheza kweli kwa kumsupport fala wenu. Alafu hakuna kitu alifanya, tuna uchungu. Alafu sikiza, acha kumdanganya Mheshimiwa Bedzimba wewe. Waja Junda wapeana wilbaro. Sawa? Alafu mwarudi wilbaro, mwarudi mwajazichukua mwenda ziuza. Sawa? Wewe baki tu kwa Mangweni na mama Mangweni, ukicheza cheza na mama Mangweni, lakini kama kazi ya Bedzimba huiwezi, njoo tukupe kazi. Sawa? Alafu sikiza Abudi, fanya heshima yako na heshima ikufanye. Upo? Usitake tudhalilishane. Sawa sawa. Usitake tudhalilishane kwenye mitandao. Mimi si atiza Abudi. Mi uniwezi, mi mwanamke najiamini. Mi si wewe. Unaitegemea mheshimiwa ndo ule, unaitegemea mheshimiwa ndo ulale. Unaitegemea mheshimiwa ndo unye. Sasa fanya hivi. Regesha hizo miradi zote ulikuwa mdanganya mheshimiwa, mwapeana Junda, mwapeana wapi, na kazi wewe ni kuuza vitu. Warudia mikokoteni, ukiuza, umeiuza mpaka hapa annex hapa. Eh? Wewe utaniambia nini wewe? Wewe utaniambia nini mimi wewe? Wewe una kitu cha kuniambia? Alafu sikiza. Kazi yako hata ilikuwa sioni ya maana. Ile ilikuwa ni pesa ya kuchonga. Upo? Ile ilikuwa ni pesa ya kuchonga jaba, lakini si pesa tu umeniajiri mimi kazi. Washamba wakubwa nyinyi. Sawa, hapa sisi timu 1GB hamutuwezi. Alafu hapana cheza na Halima Chura wewe. Wewe yani hata sijui tunaweza tukakupeleka wapi. Ukicheza utajikuta kama Bruce muda si mrefu.
Nyinyi watoto wawili wa Bezuzu wa kambo, nyinyi watoto wawili, Kibadi Mapengo na Kocha Abuda, nyinyi watoto wawili, acheni hizo tabia, acheni hiyo tabia ya kike, hiyo ni tabia ya kike mko nayo. Mi last month nilipost video nikasema Kisauni nzima, hii Kisauni yote haijawahi kuwa represented bungeni na Bezuzu. Bezuzu hajawahi ongea bungeni tokea aapishwe. Miaka 3 sasa, hata miaka 4 hajawahi. Na nikasema kama ashawahi, tupostiwe video ya kuonyesha kwamba Bezuzu yuko bunge anaongea kuhusu shida zetu, kwa mfano land injustice, ama mambo ya insecurity, mambo ya development Kisauni, yani kitu chochote kile alichoongea bunge kipostiwe. Mkanyamaza kimya kimya, hamkusikia hata mwanzo hiyo, hamkuona. Sasa hii pia msione. Saizi juzi hapa Rama ansimama akasema ukweli, akaambia ukweli watu wa Kisauni kwamba jamani, hii Kisauni ni yetu. Mimi ni wa Kisauni. Na la zaidi kwamba mimi ni wa Kisauni, mimi ni mzaliwa pale nyumbani kwa kina Bezuzu. Yule Bezuzu ni mjombangu. Hatufai Kisauni, hatufai. Sasa mtu amejitokeza, amesema ukweli, ameamua aseme ukweli mwenyewe. Ule ukweli ambao unasaidia kila mtu hapa Kisauni. Nyinyi na roho zenu mbaya, we Kibadi Mapengo, badala ununuliwe meno, badala uje ununuliwe meno, Bezuzu akununulie meno ya kuweka mitandaoni, unajiaibisha, ukaa uzeeka, umechoka, ya kuweka mitandaoni tu, ya kusambaza mitandaoni kwa kambe kininio, kisanamu cha kuchongwa na mtu na mkono. Ukisema vitu vya kijinga.
Yaani unasema mwenzako ana laana, wewe unajiona vile ulivyo wewe. Mwenzenu ansimama vizuri, Rama amesema kwamba huyu jamaa hafai. Nyinyi mwasema yafaa. Haya, yafaa vipi? Tuprovieni kwamba yafaa. Tuonyesheni kwamba yeye kweli Bezuzu yafaa. Mtutumie video akiwa bungeni yoongea, ndio tujue kweli Bezuzu yafaa. Yafaa? Yafaa vipi? Kocha Abud, wewe, Bezuzu ana uwezo wa kusema kwamba nataka maboti kule kwangu kwa sababu mimi kule Kisauni kwanza, Kisauni imekava, hata si ati aseme, ni kuchukua tu pesa ya CDF, aseme hii Kisauni natumia pesa ya CDF kununua maninio, maboti, wavuvi wetu waweze kuvua samaki, kwa sababu Kisauni imekava part kubwa ya bahari. Ukawa mvuvi, una boti yako bichi fresh, uvue samaki, maisha yako yaende vizuri. Hajawahi fikiria kitu kama hicho, na najua wewe ni mvuvi. Na
Watu wa Bezuzu na Bezuzu, Bezuzu mwenyewe, Bezuzu. Bezuzu, nimekuita mara ngapi Bezuzu? Sikiza, usidanganye watu wa Kisauni Bezuzu. Tumekuvumilia na urongo wako, lakini tunaona sasa unafika mwisho. Watu wa Kisauni unawadanganya sana Bezuzu. Watu wa Kisauni unawafanya kama watoto wadogo wewe Bezuzu. Unatudanganya tu, unatubeba, unatupeleka vile unavyotaka, unatuchukulia tu sisi hatuna akili. Unatuchukulia sisi mazuzu kama vile wewe ni Bezuzu. Tumekuvumilia sana watu wa Kisauni wewe Bezuzu. Saizi tumechoka. Na wakati wa kuja kupiga kura, tutakuja je tupige kura tofauti. Tutataka tuone vile vitu kwanza ulivyovifanya wewe Bezuzu. Acha kudanganya watu, kuambia watu kwamba ile project ya Kashani ya kutoka barabara ya kutoka Kashani Primary mpaka hiyo barabara ya kupanda Florida hiyo, 100 meters, hata ni 50 meters, ati ni project yako. Bezuzu mrongo, watudanganya, si project yako ile barabara Bezuzu. Na kama ni project yako, tuprovie kwamba ni project yako. Tutaka tuone proof kwamba ni project yako, si project yako ile Bezuzu. Mbili, watudanganya kwamba Shanzu Senior School mpaka umechukua, umekusanya vitoto vya Shanzu wavionea, maskini ya Mungu, umevituma pale vikarekodi video, viseme kwamba wewe ndio umetengeza ile ninio, ile shule, umejenga ile shule. Acha kutumia vijana wetu vibaya huku Shanzu. Umekota vijana wadogo wadogo ambao hawajielewi kidogo, mazuzu, ukaona wafanye sisi sote, ufanye watu wote wa Shanzu hawana akili. Yaani watu wa Shanzu waonekane kwamba ni mazuzu kama wewe Bezuzu. Ile Shanzu Senior School tunajua kabisa sio yako. Wewe ulipatiwa tu allocation, ukaambiwa allocate shule, kwataka kujengwe shule senior school, ukaambiwa useme unataka ijengwe wapi. Na wewe kwa sababu ni zuzu, haujui viwanja vya serikali, ukapeana ile shule ijengwe ndani ya shule nyingine kwanza. Hayo ni makosa ya kwanza kwanza. Umetuchezea sisi kama wananchi wa Kisauni. Mbili, wewe kwa sababu ni mbunge, ilikuwa lazima uwe pale wakati wa kufungua ile shule. Haimaanishi kwamba wewe ndio ulifanya ile project kuwa pale. Wewe ni mgeni mwalikwa tu kama mwananchi wa Kisauni mwingine, kwa sababu wewe ni zuzu. Kwa hivyo Bezuzu, acha kutudanganya. Alafu waambie watu wako wafanye research vizuri, wajue kwanza. Wanakuaibisha huku mitandaoni, wanakuaibisha sana. Waambie wafanye research zao, wahakikishe kwamba kitu fulani ni kweli Bezuzu ndo amefanya.
Nasema hivi, wewe the Gireti, sijui the Girita, I don't wanna know that fucking shit. Nakuchamba bila sidiria sababu Maimuna mwenzangu. 1GB ndo habari ya mjini na ndo gazeti tunalolisoma na kulichapisha kila kukicha. Sijui umenielewa? Wewe unamuita mwenzio debe tupu wakati wewe mwenyewe umejaa utupu kuanzia akili mpaka huko chini kote nkutupu, kunaweweseka, ndo maana umesimama zungumza pumba. Mtu mzima ovyo, meno yankwenda kujaa tele kitai, utaona ulikosewa idadi ya meno na Mwenyezi Mungu. Alikuleta tu, lakini idadi ya meno haijakamilika. Alafu isitoshe, huyo Bezimba kajenga skuli, watoe watu wa kwenu ende wakasome, maana waliosoma wahangaika, wako kwenye mjengo wenye degree na PhD. Pili, hiyo kabrodi labda katia mlangoni kwako.
Maana ukienda Mshomoroni, ukienda wapi, watu wavuka maji, utaona wavuka mto Victoria. Haya, mbona uyasemi? Una kazi ya kusema msikilize huyo debe tupu. Unalijua wewe debe tupu?
Mr. The Great or whatever you call yourself, I don't wanna know. Yani, it's none of my fucking shit. It's none of my fucking business. Before you open that beak of yours discussing about 1GB, just a little bit think twice or thrice. Because this round, we care less and we will deal with you perpendicular. We'll make you shut the fuck before the fuck fucks you. Sijui mumetuelewa, we are done. Yani we are so tired you discussing about our mheshimiwa, sijui 1GB is this or 1GB is that. That is none of your business. We as wananchi, we have chosen, we want 1GB and Bezuzu must go home. No more, no less. So you people just shut the fuck na mungoje until we get the Beni. Sijui tumeelewana. Sisi kama visunzi, we gonna deal with you.
E bwana, salamu salamu. E bwana Zakaria, wakumbuka yule Umi dada yetu?
Umi namkumbuka vizuri sana mwanangu.
Yule sio kumzungumza mheshimiwa vibaya kabisa, Yule.
kabisa. Na kama ni ofisi ya mheshimiwa imemsaidia Umi sana bro.
Yule ampewa 8,000 kwanza.
Ehe, unaona.
Mara ya pili akampigia Seneta Faki. Akasema bana, bado shilingi 6,000. Akapewa tatu. Akamwambia Osmani, bana Osmani, bado huku mimi nakwama hospitali, nitashinda hospitali na nina Bezimba.
Kabisa.
Bezimba akamwambia Osmani, nenda hospitali. Akalipiwa bili yote ilobakia.
Mimi ninachokumbuka kwanza, alikwenda, alikuwa Osman alimpelekea pesa hospitali akaleta ujeuri.
Ndio.
Ushaona? Alipoleta ujeuri Osman akarejea na Ushaona bana.
pesa.
Kwa sitakwambia Umi bana, Usijisahau Umi bana.
Usijisahau.
Ofisi ya Rais Juma Bezimba imekusaidia sana baba.
Alafu wewe wetu, wewe una ugonjwa wa moyo, si uzuri uingie kwenye mitandao, utaudhika.
Kabisa.
Alafu mtoto wako wa kike na wa kiume atupenda tena, hatoki ofisini,
Hatoki ofisini. Yani 24/7 uko hapo.
Na kwa uwezo wa Mungu Bezimba atamsaidia.
Kabisa.
Kwa hivyo twampenda kila mtu.
Kila mtu. Ofisi ya Bezimba haichagui babu.
Msijisahau.
Kabisa.
Mahali unapokula usinye.
Usinye. Umi unabugi.
Angalia, asiyemshukuru Mungu, asiyemshukuru mwanadamu, hata Mungu hatomshukuru.
Kabisa.
Kwa sababu riziki za Mungu ziko mikononi mwa waja.
Mwa waja kabisa.
Mwanadamu sababu atoae Mungu, lakini wasiharibu.
Wasiharibu kabisa. Sisi twasema bana, hasidi hana likizo baba. Wewe utabaki kuwa hasidi wewe, lakini Bezimba 15 bila breki.
Umesikia maneno Zakaria anavyokuambia hayo.
Kabisa.
Kwa hivyo bana, sisi twaomba kitu kimoja. Angalieni kuna na kesho. Unayemtukana, hakikisha kama wajifunza ule msemo unaosema usitukane mamba kabla hujavuka mto. Wewe hujavuka hata mto, watukana mamba.
Watukana mamba.
Alafu kuna mtu wa kushindana na Bezimba kweli? Bezimba.
Hakuna Kisauni babu, hakuna. Hakuna kumtoa Bezimba bro.
Nyinyi shindaneni na yule wakili na yule mama, hao ndo level yenu.
Ndo level yenu kabisa.
Lakini kama Mbezi
Ile level ya Abudi huifikii babu.
Hata angalia, mimi mkiniweka na 1GB mimi napita kura. Niliwaambia hayo maneno siku za nyuma kwa mtu mwingine, na nawaambia hivi, nyote mtanyamaza, nyinyi mtafunga midomo, kwa sababu itakuwa hana shilingi za kuwapa. Mwisho wa kwisha, huyo mtu wenu atarudi tena kwa mara ya pili aseme Bezimba tano tena.
Tena kabisa.
Mimi ndo kocha Abudi, mimi nimeisha na halina mjadala. Zakaria sema.
Nikiwaambia Kisauni safi.
Basi.
Hapa ni Mheshimiwa Rashid Juma Bezimba bro, hakuna mwingine na Kisauni.
Lishaisha hilo.
Halina mjadala hilo.